Sio jambo la kibusara kwamba vijana wetu wanauawa Haiti na hata miili yao isipatikane. Kwa hivyo tunasema kwa kauli moja, we want our boys back. We cannot 10,000 kilometers miles away kusaidia nchi ambayo hata president wa Marekani juzi ametoa usaidizi ambao Mheshimiwa Ruto alikuwa amekubaliana na mwenzake wakati ule akiwa rais wa Marekani. Swala hili bila usaidizi wa UN Security Council alifai. Kwa hivyo nasema this has to happen. The next thing ni kusema kwamba we have come of age as a democracy. Hatutaki Ruto anaamrisha vijana wanajeshi wetu kutoa matamshi ambao hailingani na katiba yetu. Kwa hivyo hiyo ni onyo tu, simple, hatutakubali mambo kama haya. Kwa hivyo kesho sisi tutatoa taarifa kama wana opposition Nairobi kesho.
Ben akituacha, tuna huzuni ya kwamba kuna familia ambazo pia zimepoteza watoto. Mbali na hapa, kuna pahala panaitwa Haiti. Kule Haiti kuna vijana walipelekwa na Mheshimiwa Ruto, ilikuwa mwaka jana. Juzi kuna mmoja tumemzika kule Kajiado, na hivi leo tunavyozika Ben hapa, kuna kijana mmoja kutoka Mlima Kenya ameuawa na magaidi kule Haiti. Mwili wake umechukuliwa na wale magaidi. Wazazi wanalia, wanaomba wapewe tu mwili waweze kuzika mtoto wao, kijana mdogo sana. Na sisi leo tunataka tuambie Bwana Ruto, hatutaki tuone Haiti, maiti nyingine kutoka Haiti. Tunataka vijana wetu waliopelekwa Haiti warudi nyumbani. This ill-conceived mission, ill-intended, ill-deployed, tunataka ikomeshwe na iwe cancelled, our officers warudi hapa nyumbani. Mwisho pia kuna wanajeshi wetu ambao Mheshimiwa Ruto deployed against the citizens. Vijana Gen Z, na hapa Kisii pia kuna Gen Z hapa. Kuna vijana waliuawa na Ruto akatoa wanajeshi kwa barracks akawa deploy. That gazette notice, we are demanding that it must be revoked na wanajeshi wetu wabaki kwenye barracks. Hatutaki tuone hali tena majenerali wanaanza kusomea wananchi. We don't want the military to intimidate the citizens of the republic.
Juzi niliona general wa jeshi akitishia ama akiingia kwa mambo ya siasa. Mimi kama mbunge wa Yatta nasema generals wabaki kwa barracks. Since 1963 hatujawahi sikia wanajeshi wakiingilia mambo ya siasa. Kwa hivyo tunawaambia kaeni barracks na muache mambo ya siasa.
Nikiangalia naona huku maisha ni ngumu kama vile Kitui ni ngumu. Huku maisha ni ngumu. Maisha ni ngumu. Na si hapa, kila mahali nasikia watu wakisema maisha iko nini? Iko ngumu. Kwa hivyo kuomba Mungu atupange vizuri na 27 His Excellency Kalonzo wa Musyoka achukue uongozi kama rais.
Cha kushangaza ni kwamba wengi wetu ambao ni viongozi kosa, kwa sababu tumedanganya hawa wananchi kwamba sisi kama viongozi tunatoa hapa chini tuwapeleke kule juu. Sio ni uongo? Tumewadanganya kwamba ukiwa uko na bodaboda utakuwa na hasa na pickup. Sio ni uongo? Tumewadanganya mambo mengi sana. Kwa hivyo niomba kwamba mchungaji, unapozidi kuomba utuombee, lakini wale waongo si wao wamekaa hapa, sio wako pande hiyo nyingine, sio?